Sugu jenda je, sugu jenda je. Mbeya Peoples! Peoples! Isyesye Peoples! Asanteni sana, asanteni sana wana Mbeya wenzangu, asanteni wana Isyesye. Hatujaonana kwa muda mrefu sana, hatujaonana kwa miaka mingi sana, miaka 5 ya awamu ya tano ya Magufuli walituzuia kufanya mikutano kama hii na wananchi. Ndani ya miaka 5 katika jiji la Mbeya, kila nilipojaribu kufanya mikutano kama hii, polisi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji, OCD, wote walishirikiana kwa pamoja kuhakikisha mbunge wa Mbeya mjini afanye mikutano na wananchi, na barua zipo. Kwa hiyo katika miaka 5 wana Isyesye, nilifanya mikutano miwili tu ya wananchi, na katika hiyo mikutano miwili, mmoja wa kwanza niliufanya pale shule ya msingi Mwenge. Matokeo yake kilichofuata wote mnajua. Baada ya mkutano ule walimchukua mbunge wakampeleka gerezani. Walimpeleka mbunge gerezani bila kosa lolote lililo la msingi. Walikuja na vitu vingi sana. Kwanza walikuja wakasema mbunge wa Mbeya mjini amemtukana rais. Nikawauliza nimemtukana tusi gani? Wakasema ngoja tukazungumze. Wakaenda chumba cha pili. Baada ya dakika 10 wakarudi wakasema hujamtukana, lakini umemuuzi rais. Sasa kama mimi naenda vizuri Mbeya, watu wanasema poa mbunge, wewe unakasirika, sasa ni kosa langu mimi? Wakatoka wakarudi wakasema nimemfedhehesha rais. Kosa la kumfedhehesha mtu sio la jinai, la kumpeleka mtu gerezani. Kosa la kumfedhehesha mtu ni civil case, ni masuala ya fidia. Nimekufedhehesha, nimekudhalilisha. Kwanza anatakiwa ashtaki yeye mwenyewe ambaye ameathirika. Mawakili mko hapa, huwezi kushtaki fedheha kwa niaba, kwa sababu mtu mwingine hawezi kupata hisia ya fedheha kwa niaba ya mtu mwingine. Kila mtu anafedheheka kivyake. Kwa hiyo ni lazima mtu aliyefedheheshwa ndio aende akalalamike. Rais Magufuli hakuja Mbeya kulalamika kwamba mbunge wa Mbeya mjini amemfedhehesha, lakini wakampeleka mbunge gerezani kwa miezi 5 bila kosa lolote. Kosa pekee ni haya mambo mnayosema Mbeya nchi sugu rais, ni wivu tu kina Magufuli wanaona, ndio maana wanampeleka mbunge gerezani kiholela tu. Ndugu zangu, ni wivu tu. Lakini niwashukuru kwa namna ambavyo tulivuka pamoja katika ile masuala yale ya kesi. Nilipofika gerezani nikajua itakuwa balaa, lakini nimekaa gerezani. Baada ya giza kuingia, tumefungiwa ndani, kuna viredio mle ndani, nikaanza kusikiliza kipindi cha Kurunzi, wakawa wanahojiwa na Mbeya na namna walivyoichukulia kufungwa kwa mbunge. Maelezo mliokuwa mnayatoa yalikuwa faraja kule kwangu. Baada ya pale nikasimama na nikamwambia wale wafungwa mle ndani, msifedheke na mimi kwa sababu naenda kutoboa hii kesi very soon kwa niaba ya wana Mbeya, ndugu zangu. Lakini niwashukuru kwa namna mlivyoonyesha ushirikiano kwa kuja kutembelea gerezani. Ilifika muda mpaka wakawa hawaruhusu watu kutembelea gerezani. Mfano, ilifika mwezi Mei, siku ya birthday yangu, gereza lilifungwa. Walikuja mpaka FFU kulinda gereza kwa sababu waliingia hofu kwamba Kwa kuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, Mbeya nzima ingehamia pale gereza la Ruanda na mimi wakaingia hofu sana. Kifupi ni kwamba wamemfunga mbunge, mbunge yuko gerezani, lakini mbunge usiku analala usingizi kwa sababu anajua wana Mbeya wako na yeye. Wao wanakaa kwenye nyumba za serikali uzunguni, wanaendesha Land Cruiser, wanaendesha magari ya serikali, wakawa wanakosa usingizi kipindi chote ambacho mimi nilikuwa gerezani kwa wasiwasi. Lakini pamoja na kutufunga, pamoja na kutuzuia kufanya mikutano, hawakutuzuia kuhakikisha kazi za wanambeya zinaendelea.